Kwamba familia ya Mwalimu John Okoth Ogutu aliyefariki dunia katika machafuko baada ya uchaguzi nchini Tanzania inalilia serikali za Kenya na Tanzania kuwasaidia kurejesha mwili wa mwanao, wakidai kuwa wamepokea taarifa kuwa mwili wa mpendwa wao umeondolewa kutoka makafani yaliyokuwa awali na kupelekwa kusikojulikana. Na kwa mpakani Namanga, wakazi wanalalamikia zaidi kuongezwa kwa mikakati ya ukaguzi. Wanahofia kulengwa baada ya Rais Samia Suluhu Hassan kudai kuwa wageni ndio waliochangia vurugu katika taifa hilo. Na mwanahabari wetu Sheila Chelangat ana uketo wa taarifa hii.
Katika kaunti ya Siaya, eneo bunge la Alego Usonga, huzuni, simanzi na maswali bila majibu zimegubika familia ya Mwalimu John Ogutu. Ogutu aliyekuwa mwalimu jijini Dar es Salaam anadaiwa kupigwa risasi wakati wa machafuko yaliyofuatia uchaguzi mkuu wenye utata nchini Tanzania.
Teacher, someone from that center where he stays, and called him and told him, Bwana Mwalimu is lying down here. People have been shot dead here, and Mwalimu is one of them. So he started describing. He has a red pen and a blue pen in his t-shirt. He has been shot at the back and he is dead.
Kwa siku kadhaa, familia hii imekuwa ikishikilia tumaini kwamba mwili wake ungepatikana, lakini matumaini hayo sasa yanayeyuka kufuatia taarifa kwamba miili ya baadhi ya waathiriwa imeondolewa katika mochari na kupelekwa kusikojulikana.
From school, this person is from school. They called everywhere and they were directed that the bodies were being taken to Mwananyamala mortuary. As at yesterday in the evening, John was not found at that specific mortuary. Not even the body of the people they were killed with. None of the bodies is there.
Familia hii imetaja kuwa imevunjika moyo na inaiomba serikali ya Kenya na Tanzania kuingilia kati katika kurejesha mwili wa mwana wao.
Because there are clips going round of bodies that have been buried, some have been dumped into the river. Is there hope?
Yakijiri baada ya vurugu zilizoshuhudiwa mpakani Namanga, shughuli za kawaida zinaendelea kurejea. Hata hivyo, wakazi wa hapa mpakani wanahofia kulengwa baada ya Rais Samia Suluhu Hassan kudai kuwa wageni ndio waliochangia vurugu nchini Tanzania.
Mambo yako tu ulikuwa unapata Tanzania, sasa hivi ukifika pale unarudishwa tena, unaambiwa sasa hivi kwanza tulia kwanza, unaambiwa rudi Kenya.
Pia Wakenya wameogopa kwa sababu wanaogopa ogopa, wanasikia Wakenya watakani waende Tanzania, wana uoga fulani.
Huku biashara zikirejelewa, wafanyabiashara wanalalamikia hasara kubwa iliyosababishwa na ghasia zilizoshuhudiwa. Sheila Chelangat, Runinga ya TV47.